Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu. Jina langu naitwa Maalim Chumvi, ukiniweka mahala pema moyoni nitafurahi na kuridhika mno. Nichukue nafasi hii adhimu au shaksia minali kukaribisha katika kipindi chetu pendwa cha Wachawi Wadhalilika, kipindi ambacho kinakujia siku na wakati kama wa leo, nikiwa nipo na shekhe letu Alhabibi Sheikh Sharif Nabil ambaye anazungumza mengi sana ya kukufaa wewe msikilizaji na wewe ambao unatufuatilia hapa kupitia KTV TZ Online. Nikumbushe namba za shekhe zinapita chini ya skrini hapa, ziandike na vile vile pata kusemana naye, umuulize kile ambacho kinakusibu ili na yeye aweze kukusaidia. Lakini pia mfuatilie kupitia mitandao ya kijamii kimaanisha Instagram pamoja na Facebook, jina akitumia lile Sharif Nabil ndio jina ambalo anatumia huko katika hiyo mitandao ya kijamii. Lakini pia namba za WhatsApp zinapita hapo. Nikukumbushe kwamba usisahau kusubscribe pamoja na kucomment katika TV yetu hii pendwa ya KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu. Na bila inda wala kedi, nianze kwa kumsalimia Alhabibi Sheikh Sharif Nabil, shekhe wangu ambaye namwombea Allah ampe maisha marefu ili apate kuwasaidia wale wengi ambao wenye matatizo. Shekhe, karibu sana katika kipindi.
Asante.
Leo mimi nasusuika, sitaki kuzungumza kile ambacho umetuandalia. Nataka nikuachie mwenyewe upate kutongoa ili msikilizaji wetu ambaye anatufuatilia popote alipo ulimwenguni apate kusaidika kwa yale mazuri ambayo yanamfaa katika kipindi chetu hiki. Kubwa ni wachawi wapate kudhalilika na mwanadamu ambaye anamwabudu Mungu apate kufurahika.
Haswa.
Naam Sheikh, karibu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ama baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma kipenzi chake Allah subhanahu wa ta'ala na kipenzi chetu ambaye naye si mwingine ni mtume wetu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika napenda kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kunijalia kwa mara nyingine tena naungana nawe mpenzi mtizamaji wa KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu, imeendelea kuwa ni fahari yetu kwa sababu imeendelea kukuharabarisha wewe, imeendelea kukufumbua macho kuweza kujua masala mbalimbali ambayo yatakuwa ni yenye kukusumbua.
Taibu.
Kipindi cha leo kimekuwa ni kipindi muhimu, kimekuwa ni kipindi ambacho kinaleta hitma ya vipindi vya mwezi huu ambavyo tumeanza tangu wiki ya kwanza. Tumeelezea kuhusiana na nyota ya punda, tukaelezea kuhusiana na nyota ya ng'ombe na mapacha, tukaelezea kuhusiana na nyota ya kaa pamoja na baadhi ya tafsiri za ndoto.
Naam.
Siku ya leo tutaelezea masuala mazima ya dua na umuhimu wake,
Taibu.
ambapo Mungu akitujalia vipindi vijavyo tunataka sasa tuingie kwenye practical. Tumekuwa tukifanya theory, tukielimishana, tunataka sasa ifikie muda tunaonyeshana matukio mazito ambayo yatakuwa ni miongoni mwa haya ambayo tunafundishana hapa tukiwa tumekaa.
Naam.
Watu wengi wamekuwa wakilalamika kwamba shekhe, unatoa ilmu, lakini pia tunataka tujifunze na dua ambazo ni vitu gani ambavyo tunaweza tukivifanya, dua gani ambazo tunaweza tukazisoma kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ikawa ni shifaa juu yetu. Siku ya leo na kuomba wewe unaonitizama hapa, nenda kachukua glasi ya maji. Baada ya kuchukua glasi ya maji, kaa nayo hapo chini, weka nia yako. Nataka tufanye dua kwa pamoja, kwanza kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi katika masuala mazima ya afya katika mili yetu. Watu wanasumbuliwa na maradhi ndani ya mwili, matumbo yanaumwa, vichwa vinauma, maradhi mbalimbali yanawasumbua. Lakini tukiachana na masuala mazima ya maradhi katika mwili, kuna masuala mazima ya mambo kibiashara. Maji hayo utatumia kwa ajili ya kunywa, utajipakana, mwingine utamwagia katika sehemu yako ya biashara kwa nia na ikhlasi. Ukikaa chini na ukimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah atakufanyia wepesi na atakupa yale yote ambayo unahitaji. Naomba chukua glasi yako. Kama ni Muislamu weka udhu, kama si Muislamu kamata maji tu, weka nia yako, maana sema yale yanokusumbua katika glasi hiyo ya maji, ukiamini kwamba kwa uwezo wa Allah kila kitu kitakuwa ni chenye kukasa, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia Waja'alna min almaa kulla shay'in hayy, amejalia kutokana na maji kila kitu kipo hai. Manake ndio maana nikakwambia chukua maji yako, kaa nayo hapo ili tuweze kushiriki dua kwa pamoja. Wewe ambao huna nafasi ya kuja kuonana na Sheikh Sharif Nabil niweze kukufanyia kisomo leo, nakupa nafasi hiyo. Kaa hapo, chukua glasi yako ya maji ili tuweze kufanya dua. Kwa uwezo wa Allah atakufanyia shifa biidhnillah. Kwa dakika moja wote tunatia nia, lakini pia tuwatilie nia ndugu zetu ambao wapo China, ambao Mwenyezi Mungu amewapa mtihani mkubwa wa maradhi ya corona.
Naam.
Mwenyezi Mungu ajalie iwe ni shifaa pia kwao, maradhi hayo yaondoke. Allah ajalie maradhi hayo yaweze kuondoka, waweze kubaki salama kama zamani, na mataifa yote ambayo Mwenyezi Mungu ameyajalia kwa muda huu yana vurugu, basi vurugu hizo zitulie. Mataifa yote ambayo hayana amani, amani ipatikane. Wale wote ambao hawana furaha, furaha Mwenyezi Mungu awape. Kwa kila mmoja katika sisi aweke nia, kisha tufanye dua kwa pamoja, Allah atatujalia shifa biidhnillah. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri naffathati fil 'uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Nastaghfirullah, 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 nastaghfirullah rabbal baraya, nastaghfirullah min al-khataya, nastaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa natubu ilayk. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wa sharrafa wa karrama wa majjada wa 'azzama radiyallahu an ahli baiti tayyibin ridwanallahi ila yaumiddin. Tutie tena nia, kila mmoja aweke tena nia katika maji yake hayo, amwombe Mwenyezi Mungu Ajalie shifaa na atakabalie yale yote atakayomuomba. Hii ni zawadi yangu kwenu wapenzi watazamaji ambao mmekuwa na mimi kwa muda mrefu sana. Leo ni siku ambayo tutafanya dua kwa pamoja. Mwenyezi Mungu ajalie shifaa kwa watu wote na tutakabalie kila mmoja na la kwake. Basi Mwenyezi Mungu aweze kutufanyia wepesi. Tutie nia kwa pamoja mara ya mwisho tuweze kufanya dua hii biidhnillahil karim inshallah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك بأسمائك يا الله يا علي يا عظيم يا حليم يا عليم أنت ربنا ونعم الحسبنا فنعم رب ربنا ونعم الحسب حسبنا تنصر من تشاء وأنت العزيز الرحيم. نسألك العصمة في الحركات والسكنات والكلمات والردات والخطرات من الشكوك والظنون والأحام ساترة للقلوب عن مطالعة الخيوب. فقد ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله غرورا فثبتنا وانصرنا وسخر لنا حث البحر كما سخرت البحر لموسى وسخرت النار لإبراهيم وسخرت الجبال والحديد لداود وسخرت الريح والشياطين والجن لسليمان وسخر لنا كل شيء يا من بيده الملكوت كل شيء. كفها يا عين صاد، كفها يا عين صاد، كفها يا عين صاد. انصرنا فإنك خير الناصرين وافتح لنا فإنك خير الفاتحين واغفر لنا فإنك خير الغافرين واهدنا ونجنا من القوم الظالمين. اللهم يسر لنا أمورنا من راحة لقلوبنا وأبداننا والسلامة والعافية في الدين والدنيا والآخرة، وكن لنا صاحبا في سفرنا وخليفة في أهلنا، واتمس على وجوه أعدائنا وامسخهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا المجيء إلينا. بسم الله شافي، بسم الله رقيت. اللهم رب الناس نذهب الباس، اشفي أنت الشافي وعافي أنت المعافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما ولا ألما، شفاء لا يغادر سقما ولا مرض. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، ويا راحم المساكين. اللهم يا النور يا الله، اللهم زدنا نورا ونعتنا نورا واجعلنا نورا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا فتاح افتح لنا أبواب الخير وأبواب البركة وأبواب النعمة وأبواب الرزق يا رب العالمين. تقبل دعاء. اللهم إنا ندعوك كما عمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد. يا لطيف يا الله، يا لطيف يا الله، يا لطيف يا الله. إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. حسبي الله، حسبي الله، حسبي الله، حسبي الله، لا إله إلا هو عليه توكلت وهو العرش العظيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله بابنا، تبارك اسماؤنا، ياسين سقفنا، كفعايا عين صدق فياتنا، فسكفكهم الله وهو السميع العليم. ستر العرش مسبول علينا وعين الله نادرة إلينا، بحول الله لا يقدر علينا، والله من ورائهم محيط، بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ، والله خير حافظا وهو أرحم الراحمين، والله خير حافظا وهو أرحم الراحمين، والله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. يا رزاق ارزقنا رزقا حلال ورزقا واسعا مباركا فيك ما أنت تحب يا ربي وترضى. يا ربي وإن كان من السماء فانزلنا، وإن كان بعيدا فقربنا، وإن كان قليلا فكثرنا. اللهم أنزل علينا بركات من السماء يا محول الحال والأحوال حول حالنا إلى أحسن الحال، يا محول الحال والأحوال حول حالنا إلى أحسن الحال. يا الله يا الله يا الله يا الله. اللهم سخر لنا كل ما نريد ونجينا كل ما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، ومجعل أمورنا يا ربنا كل سهلا. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. يا الله يا ربي من شر الدنيا والآخرة، يا الله يا ربي من شر الدنيا والآخرة. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب الدين وعذاب الصراط وعذاب المرض. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة، يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة، يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Naam, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atutakabalie yale yote ambayo tumemwomba. Chukua maji yako, kunywa nusu nusu, jipakae. Kama una sehemu yako ya biashara, nenda pia kamwagie. Inshallah Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi kwa yale yote ambayo umemwomba. Dua hii ndugu yangu ni dua muhimu sana kwetu sisi. Dua ni silaha kwetu. Mwenyezi Mungu anatuambia, tunaambiwa kwamba addu'a huwa al-ibada, addu'a huwa mukhul ibada. Dua ni ubongo wa ibada na dua pia ni ibada. Kwa hiyo ibada si swala tu, ibada si kufunga tu, ibada pia ni kuomba dua. Mwenyezi Mungu anampenda pindi ambapo mja wake anakaa chini anamlilia.
Tujitahidi kuweza kushiriki sehemu mbalimbali ambapo tukisikia dua zinafanyika, basi twende tushiriki. Allah atufungulie, Allah atufanyie wepesi kwa yale yote ambayo tunahitaji. Ndugu yangu ambaye unanitizama hivi sasa, vipindi vimepita, tumeweza kuelezea kuhusiana na ndoto, tumeweza kuongelea kuhusiana na jini mahaba, tumeweza kuongelea kuhusiana na mambo ya riziki, jinsi watu wanavyofunga na vipi uweze kufungua. Tumeweza kuongelea kuhusiana na nyota, ujue nyota yako, nini unatakiwa kufanya, biashara gani ambayo unaweza kufanya, mambo yako wewe yatakuwa mazuri, kitu gani ambacho wewe unatakiwa uwe unatumia ili mradi uipandishe zaidi nyota yako iweze kukaa katika hadhi inayostahili. Yote hayo utayapata kupitia hapa hapa KTV TZ Online. Ukitizama vipindi vyetu ambavyo vinaruka kila siku ya Ijumaa, basi kheri kubwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu insha Allah itapatikana. Nikwambie usikose vipindi vijavyo, kwa maana vipindi vijavyo tumeandaa mambo makubwa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mambo mazito, mambo ambayo nina uhakika wewe hata kama hutoonana na mimi, kwa uwezo wa Allah mambo yako yataweza kufanikiwa. Namba za simu zinapita hapo chini. Nipigie simu kuniuliza ndoto zako, nipigie simu kunieleza matatizo yako, nipigie simu kuniambia yale yanokusibu, ili nijue jinsi gani niweze kukushauri kwa kukusaidia, niweze hata kukusaidia katika dua. Huwa tunafanya dua kila siku usiku. Kwa hiyo ukituma na wewe majina yako kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tunakutilia nia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kwamba ya Rabbi, kuna mja wako fulani katambua umuhimu wa dua, ana shida 1 2 3, ya Rabbi mfanyie wepesi tatizo hili liweze kuondoka. Na insha Allah watu wote ambao dua zenu tunaendelea kuzifanya, basi tunaendelea kuzifanya, na wengine alhamdulillah wamekuwa wanaingia kwenye dua kubwa za vichinjo, na alhamdulillah wanashuhudilia hata wakiwa mbali vichinjo vyao vinafanyika, na alhamdulillah wanatutumia pongezi na shukrani, na wengine mpaka wanatuma sadaka. Alhamdulillah, mtu aombe, shekhe, mimi nimefanikiwa bwana, na kutumia walau riali 50 hapo, mwingine anakutumia hii dola 100, mwingine anakutumia hiki. Alhamdulillah, kazi ya Mwenyezi Mungu inaendelea kufanyika na watu wanaendelea kupona na mafanikio watu wanaendelea kuyaona. Hili ndo lengo letu kubwa, na hili ndo ambalo sisi tunataka kuweza kulijua, kwamba watu wetu na watu wa ulimwengu ambao wanasumbuka tunaweza kuwafikia na kuwasaidia kutokana na mazito waliokuwa nayo inshallah.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu. Shekhe wetu hapa Sheikh Sharifu Nabil akiwa ameweka nukta katika vipindi ambavyo vimeruka takriban mwezi huu mzima. Tukumbushe kwamba namba zake zinapita chini, pata kuzungumza naye, ukamuuliza kile ambacho unahitaji kumuuliza, lakini yote tisa apate kusaidia kwa wewe ambaye una matatizo mbalimbali. Kama alivyozidi kukariri katika vipindi vilivyopita, dua ni silaha kwa muumini, kama ambavyo tunatakwa ni mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vile vile kama ambavyo tunatakwa ni kitabu cha Mwenyezi Mungu mtukufu, kitabu cha Quran Karim. Ni kukumbushe pia Sheikh anapatikana katika mitandao ya kijamii Instagram pamoja na Facebook, akipatikana kwa jina hilo hilo la Sharifu Nabil, lakini vile vile namba zinazopita hapa, namba ambazo utaweza kumpata katika mtandao wa WhatsApp pamoja na kumpigia moja kwa moja. Mimi naitwa Maalim Chumvi, nikushukuru kwa kuwa nasie kuanzia mwanzo ambapo tunaanza na hadi hapa sasa ambapo tunafika tamati. Nikwambie Mwenyezi Mungu akiridhia, tukutane katika vipindi vinavyoendelea. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.